This wazazi wako wananipigia kelele, kwa nini siwezi waletea mtoto kwa nyumba?
Mm. Yeah.
Huh?
So did you believe in those messages?
Kumbe wewe ndo umekuwa all this.
Mm.
Huh?
So ume believe
Yes, ziko hapo kwa message zako. Huh?
kuna Listen, tulia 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 tulia.
Ziko hapo kwa message zako wewe Kelvin. Nitatuliaje? Nitatuliaje wakati ulishaniharibia maisha yangu? Eh, nitatuliaje? Eh? How comes you can minister with my home surely?
Ah, ba nini?
How comes?
How?
Mm? Yani wazazi wako, eh?
Mm.
Nashindwa tu nikiambiwa utaleta mjukuu weni, utaleta mjukuu weni, kumbe ni wewe, kumbe ni wewe, kumbe ni wewe.
Do may I ask a question? Do you know something called AI? It's not me. It's not me.
It's you, it's you.
It's me. Tulia, tulia, babe, tulia.
Eh? It's you interfere with my home.
Tulia, tulia, tulia. Ai, ai, tulia.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
Wakute nione. Is this couple? Excuse?
Yeah, sana.
Mamboni. Mko poa?
Tuko fine.
Oh, mi naitwa Thompson.
Mm.
Nimeonea mkitoka pale nikafurahia sana. Nilikuwa nimepotea na nilikuwa naulizia njia. Yeah, so nilikuwa nataka kuenda, sijui kama unajua mali inaitwa huku side inaitwa Mirema.
Mrema.
Eh,
Uko mbali na Mrema. Sasa hivi unajua mahali uko kweli?
sijui nimepotea hapa hivi. Niko na wenzangu hapa chini.
Mm.
So tulikuwa tumefika hapo tukapotea, so that's why ni mimi nimetoka kukuja kuangalia watu watatu tunaweza uliza njia.
Mm.
Unajua nimeona mko wawili, nikaona at least hamwezi kuwa wakora, mnaweza nisaidia.
Mrema itabidi urudi mpaka kwa stage ya Lakisama. Hapo mjua uko mbali sana Mrema. Lazima urudi kwa stage, pande gari hapo Lakisama, ikiweke also, fika also, chukua gari mbao, ikiweke Roysambu.
Okay.
Hapo sasa Mrema iko tu hapo Roysambu.
Oh.
Eh.
But hakuna njia yoyote yenye naweza pitia huku, ni lazima tu nirudi huko Lakisama.
Eh, njia yenye unaweza pitia ni hapa Santon, uingie Mwiki, eh, hadi kasi.
Okay. But huko nasikianga huko security ni weak, ni mbaya.
Si itisha,
Unajua hatuna gari, tuko mguu.
chukua Uber.
Okay.
Eh,
Oh.
nachukua Uber ama uitishe rider.
Okay.
Eh,
Huku siwezi pata pikipiki around.
hapo lazima uingie net ndio upate nduthi.
Oh.
Eh, siku hizi hatufanyi vitu manual, sasa wewe unajua.
Ukweli.
Eh,
Okay, so mmesema nikienda hivi nitafanikiwa.
eh.
Na hii nyinyi mlikuwa mnaenda wapi?
Sisi tunaenda shughuli zetu hapa. Unajua saa hii tunaelekea mambo na Christmas, lazima tujipange na madamu mapema, tupate kushona mavazi yetu, tuvinjari wengine wakijivinjari.
Okay. Ah, hata mmeniambia hivyo nikafurahia.
Eh.
So huyu ni madamu wako.
Sasa unaona anaweza tembea na ndugu yake hata sina mzee.
So acha hata nimekuambia, acha nikwambie tu ukweli, nimekudanganya.
Mm.
Mimi hata si njia nilikuwa natafuta. Mimi ni content creator ambaye natafutanga couples.
Mm. Mm.
Na that's why nimekuona pale nikashuku tu nyinyi na hii weather haiwezi kuwa nyinyi brothers and sisters.
Sio scam, itajuaje?
Ah, ah. So hata tuko YouTube pale, nafanya kazi kwa kampuni inaitwa Pasta Show.
Mm. Mm. Mm.
So unaweza ingia pale YouTube uangalie the word Pasta Show, si ile ya kanisa ya spaghetti, pasta.
Mm. Mm. Pastor Show.
Yeah, Pasta Show, si shop.
Mm.
Pasta Show, Pasta Show.
Mm. Mm.
Uingie pale, usubscribe, at least tusaidiane, tusapotiane, sawa sawa.
Mm. Good. Mm.
So sisi Pasta Show huwa tuna deal na mambo couples. Tunatafuta couples, tunawauliza swali 1 2 3, wakitujibu vizuri tunawapatia 30,000.
Mm. Mm. Mm.
On top of that, mkitufurahisha sana tunakuanga na ka top up.
Mm.
Tunaweza kuongeza ng'ombe 6 at least uende upeleke mahari.
But 30,000 yes cash ama check.
Ah, ni cash, ni cash. Ni kitu ya cash, ni kitu tunamalizana nayo hapa.
Mm. Mm.
Actually, unaona pale wale watu wamesimama pale, hao watu tuko nao.
Mm. Mm.
Those are my colleagues. Na that is our camera. Na huwa tunafanya ni mambo na content tu. Tunatafuta couples, at least wanatupatia changamoto za ndoa, wanatuelimisha about marriage. Wakishatuelimisha sisi na yeye tunawazawadi. Exactly. Hiyo ndio kitu tunafanyanga.
Sawa, pardon, pardon, sasa tuendelee.
Uko sawa sasa?
I'm good.
You are good with that?
Yeah.
Nimefurahia. So kama tusimame hapa tutoke kwa barabara because ya watu kupita interruption. Hapa tukoaje mkubwa? Iko sawa? So huyu anaitwa my director. So hii ni mic. At least kenye unaongea ule aweze kusikia. We are recording. Uko sawa?
Sawa.
Haya. Are you comfortable, ma'am?
I'm okay with that.
Okay, si acha nikuwekee hii. Wow. Unaitwa nani? Nimeongea sana na tujajuana majina.
I'm Kevin Ouma Ouma Wayodi.
Kevin Ouma Ouma Wayudi.
Wayodi. Yeah.
A man from Siaya.
I'm from Siaya.
Siaya ama Kisumu?
Siaya.
Wow.
Yeah.
What about you?
I'm Lensa Aweno.
Lensa?
Aweno.
Awino. Lensa, Vincent, ni Vincent?
Kevin.
Kevin.
Oh, Lensa na Kevin Ouma Ouma Oyudi.
Wayodi.
You have a nice name, by the way.
Yeah.
I will call you Oyudi.
Yeah.
That name Oyudi, unajua ina Luo pili inamaanisha kupatwa. Amepatwa Oyudi. Si ndio?
Yeah.
How did you meet? Kwanza ni miaka ngapi kwa hii marriage yenu?
Tuko 7 years.
Bro, msinidanganye.
Tuko 7 years.
It's 7 actually. It's 7 years.
Mwili ndio unaweza ona tuko wadogo lakini tumekula chumvi kidogo.
Wow.
7.
7 years in marriage.
Yeah.
Wow. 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 7 good years. How did you meet?
Nilikuwa kwa shughuli zangu, nikakaa kupita mahali, nikaingia kwa bar. Nilimeet naye kwa bar. Ambapo mimi ni mwanaume nikiona kitu mzuri itabidi nijiongeleshe, si bar imaanisha ukienda kwa bar unaenda kunywa pombe. Unaweza enda kunywa pombe utoke na good life.
Unataka kuniambia hii, kwa hivyo watu wanaribianga baa jina. Nasikianga bibi msichana unatoa kwa baa si msichana wa kuoleka.
Ndio sisi tumeoleka, tumeoleka.
Eh?
Si wote.
For sure.
Si wote.
Ni msemo tu watu wanasema. Nasikianga tu watu wakisema timu ukitaka kuoa usiwahi toa msichana kwa baa, kwa hoteli na kwa salon.
Ai.
The moment utatoa wasichana au wasichana kwa bar, hoteli na salon, you are done.
Sasa wao wa salon nani amewaza? Si ni binadamu kama sisi.
Yes, ni binadamu, lakini kenye wanamaanisha ni huwa wanapenda kuhanya.
The thing I can encourage to you that if you meet a lady kwa bar na wewe mnakaa chini, mnajua mnataka nini kwa maisha. Kila mtu anachukua na sheria yake, huyu anakuja na yake, mna solve, mnaanza kuishi. Na so kitu ya maana sana inafaa kabla mjaanza kuishi inafaa mjue bibi anapenda nini, bwana anapenda nini. Itawasaidia in future. Ambapo akikuja na kitu mgeni kwa marriage, unamwambia hii umekuja nayo, si hatu kuanza nayo, umeitoa wapi?
Okay.
Yeah.
7 years in marriage. Challenge yoyote yenye umepitia mnaona kwa hii ndoa?
Challenges. There are many. Tunakosana tu kidogo, maybe sijafanikiwa kuleta pesa ya chakula, na we are moving tu.
Wow.
Even kucheat, hajawahi cheat. Hajawahi cheat.
Unajua aje hajawahi?
Sijawahi ona na mtrust.
Anani trust. Si mimi ni wake.
Unajua wengi huwa wana trust, lakini unaweza trust mtu upate venye unamtrust si venye unafikiria.
So the way I'm telling you hajawahi cheat, namaanisha kama M-Pesa pin yangu anajua, password, kila kitu. Yani tunafanya vitu together. Tunaaminiana.
Sorry for asking this question. For that 7 years umerudi kwenu mara ngapi?
Actually, hiyo 7 years nimerudi kwetu kama mara mbili hivi. Yeah,
Kwa nini? What happened that day?
Okay, ni kukuwa too busy, no, kazi ndio maana nimeshikika na kazi.
Ulikuwa unarudi juu ya kazi?
Kazi.
Ah, si ati juu mmekorofishana na mzee.
Ni kazi tu.
Bado
Nikipata time narudi tu nyumbani.
Okay.
I still, yeah, we are just together.
Wow. What was the Biggest challenge yenye ushai face in this marriage as a man?
As a man,
The biggest challenge.
the biggest challenge ni kukosa pesa. Hiyo tu ndio challenge yangu kubwa sana.
Kukosa pesa.
Na kupoteza mtoto. Alikuwa na mimba, mimba ikatoka kama hajazaa.
Oh. Oh, pole pole pole. Ah, okay. Hiyo imenishika, hiyo imenishika. I'm very very sorry. So alipata miscarriage.
Alikuwa miscarriage.
That is the biggest challenge yenye ushaipitia.
Hiyo sasa ndio kubwa zaidi ya kushinda kupata pesa. Ambapo tulikuwa tuna expect ni ile mama nani ama baba nani akatuacha.
What about you as a woman in the house? Unajua wanawake ndo wanapitianga changamoto mingi sana.
Yeah, mi kwangu siwezi ona mengi, but although tunapitia challenges, maybe tu hiyo chenye amesema tu. Yeah, tulikuwa tunatarajia huku mbeleni tunafanikiwa vizuri, but by all Mungu ndiye anajua.
But wacha zote ni unajua Mungu ndiye upeana na bado ndiye ananyimana. Maybe alikuwa na reason. So usiwahi jiblame sana because God has a reason because why hii imefanyika, why hii haijafanyika, si ndio?
Yeah. Yeah.
If I ask for those 7 years, ushampeleka mahari kwao ama bado umemficha tu, umemchukua ile achodha? Inaitwa achodha kama we stay.
I'm expecting to kupeleka mahari in few months coming.
Ah, unajua Mjaluo, mimi najuanga Wajaluo vizuri. Unaongoja umpe watoto watano ndio upeleke mahari.
Ah, sasa hatuwezi ongea mambo watoto, but hesabu yangu ilikuwa below 10 years ipate kama ishapeleka. Sasa tuko 7.
But already uko 7 years.
Niko 7. So hii 3 miracle inaweza fanyika. Either we can have a one child and nipeleke.
So unataka kupeleka if you have a child.
Eh? No, no, nitaipeleka tu. Say a child, mtoto itakuja tu.
Okay.
What I know, ashathibitisha mimi na niko na mbegu ya kuzaa, na yeye pia nishathibitisha ako na mfuko ya kubeba mtoto.
Okay. Akona. Okay.
So hatuna issue hapo.
Aha.
Yeah, even mimi nitakufa.
Aha.
Hakuna mwenye atabaki. So siwezi mgombanisha mbona mtoto alitoka nini. Ah, ah, yeah.
Ah. Oh. What about you? Unuo una feel sana bado sijapelekewa mahari. Do you feel that na ni 7 years? Do you feel kadhaa tushaimwambia babe una plan aje?
Yes. Although hapo sioni 'cause yeye ndiye anaamua.
But unajua kuna Wajaluo wengine mimi na okay, si ati naharibia Wajaluo jina because even me am a Luo, but I know ourselves.
Ah, ah.
Kama kuna pressure na kaanga tu everything bora unakula, everything is okay.
Ah, lakini huwezi force kitu.
Okay.
Huwezi force. Hujui mpango ya mtu.
But ushaimwambia?
Although anajua iko kwa mpango.
Okay.
Yeah.
Okay, so sisi kuna kitu huwa tunafanya hapa hivi. The reason why hata nimekuuliza about hiyo kupeleka mahari ni kwa sababu sisi huwa tunapeananga opportunity. Kama uko willing kupeleka mahari na una uwezo, sisi tunakusimamia, tunakupatia ng'ombe 6 na tunakupeleka hadi home, unatoa mahari if you are willing.
But according to me, I'm not willing because this is my wife. Nampenda. Inafaa nimfanyie matumizi. Hata yeye asione ambapo hata tukikosana hapo mbele nishapeleka mahari, hata yeye giwacho gane nyuma notami ni ulisaidiwa. Sitaki kuona hiyo picha.
Okay.
Yeah.
Wanasema ati ulishindwa ukasaidiwa.
Ulishindwa.
Yeah.
Hata siamini hata iko nyuma maybe hata unasaidiwa kunilisha. So vitu kama hizo sitaki zi happen.
Okay.
Yeah.
But hii inakuanga just a willing. And if you are not, sisi huwa tunaongea na nyinyi, tunafanya 1 2 3, then tunakupatia 30,000. Kama saa hii venye tumesimama hapa hivi venye mshanijibu hizi maswali 1 2 3, mmetupea challenge ya life venye iko, tunawapatia 30,000. But before tuwapei 30,000, kuna swali ya mwisho yenye ndio mkipita tunawapatia hii pesa cash, mnaenda mnafanya nayo shughuli zenyu. Hii si pesa ati wewe kuja kesho. Ni pesa tunamalizana hapa, pap, shika. You understand? Kuna hii swali ya muhimu sana
Yaani hiyo tena.
kwa hii marriage. Unajua ndoa mingi tunaona zinavunjika sana, na watu wengi wanakanga 1 year, 2 years wameachana. Nyinyi at least mko 7 years kwa ndoa. Have you ever suspected your wife maybe anaweza kuwa anaenda nje ya ndoa?
No. How can I suspect him? Na daily ako hapa nampata usiku hapigiwi, nikirudi akinipelekea maji bathroom, calls zangu I receive, so I cannot. Yeah.
What about you? Have you ever suspected the husband?
According to me, huwa simsuspect sana, but kuna tu vile some, yani ako tu busy 24/7. Sasa sijui kwa nini anakuwaga hivyo busy. Nikiwaambia hiyo time huwa sipati sana na yeye, kwa na yeye.
So hujamsuspect? Kama ushamshuku unasema tu. Unajua pia by the way kuwa na trust issues kwa nyumba inakuanga kitu mbaya sana.
Yeah.
So kama ushamshuku nipo tunamwambia babe, mimi naye nishakushuku hapa.
Lakini sijai.
Hujai.
Ni shughuli tu, yeah.
Okay.
Naamini ako tu na mashughuli zake hizo za business.
Haujui kama ni kumshuku, haujui kama ni simshuku. You are in that situation, si ni kweli?
Yeah.
I can see it. Haujui kama ni kushuku ama si kushuku.
Yeah.
Si ndio?
Si ndio babe?
Sisi kile tunafanyanga. Naona mzee anashindwa hii ni nini nauliza tena. Kuna kitu tunafanyanga. Tunataka tu kuhakikisha you are not cheating kwa in marriage yako for that 7 years. She's not cheating in that 7 years.
How can I know? Can you know I'm not cheating?
Good question. We will only know through your phones. Unajua saa hii nikitaka kujua venye mlianzana hiyo uhusiano wenyu, kama huwa delete messages, nitajua.
Ziko.
Ziko, si ndio? So hiyo simu tu ndo bado naweza jua kama una cheat ama yeye ana cheat. In case nipate you are not cheating, she's not cheating, 30,000 mnaipata mkononi. In case tupate mmoja wenyu anaenda nje ya ndoa, there is no
Is it 30 30 ama 130?
30,000, 15 15.
15 15.
Yeah.
Si ya mwanaume inafaa ikuwa hata 40 na yake kuwe 30. Ni sawa? I'm willing, so you can go on.
You are willing. Simu nisaidie simu zenyu niuonyeshe. Nitolee password, nitolee yako pia password. I show you something. Nianze ni ya nani?
Yote tu. Ama anza na yake.
Mbona si yako?
Yake.
Na yangu yangu na
Babe, si yako, si men first.
Si ladies first,
Sahi ni ladies first.
Acha nianze na ladies. Acha ni ama pikipiki ponki paka mielo disco.
Ladies.
Acha nianze na yako. So wewe umesave aje bwanako hapa? How did you save your husband?
Oh, it's me. My honey.
Your honey. Honey, hebu nipe namba yako 07
18
07 18
25
25 Achia hapo nimeiona.
4870.
Umeseviwa honey. Unaona?
Umeona?
Haya. Nani unapenda kuongea naye sana kwa hii simu?
My husband and my family.
Okay.
Yeah.
Huwa unashika hii simu mzee? Huwa unashika?
Nashika.
Mwisho ulishika lini?
Mwisho. Today in the morning.
Okay.
Kureceive call, not kuchokora.
Okay.
Yeah.
Naona umeshikilia kanisa.
Kabisa.
Naona unapenda story ya kanisa sana.
God first.
Okay. Huwa una delete message?
Kwa simu imejaa huwa na delete.
So una delete. Hii simu ya bibi yako sio nikiwa na issue. Wenye huwa na cheat na juanga tu.
Si maybe sasa ukishapata hivyo, which means sasa inafaa tujenge 15 ya kwanza.
Unajua hii pesa sinawapea cash tu once.
Oh.
Juu unaona nikituma 15 tena nitume 15. So unaona transactions nini nini.
So unaweza mtumia hata 45, hiyo 500 iende kwa transaction.
45. Okay. Hii simu sioni na issue. Ama hata unaweza iconfirm bado. But sioni issue.
Kama ushasema haina issue na you are stranger.
Niweke tena password. Sioni hapo issue.
Sawa.
Unajua ni yeye nilikuwa nashuku sana. Unajua ni wewe nilikuwa nakushuku. Najua hata watu wangu pia walikuwa nakushuku.
Mm. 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 Kwa usikuwe na wasiwasi, kila kitu iko sawa. Kila kitu iko sawa. Hii pesa tunakula.
Odete ni nani?
Is a businessman like me.
Mm.
Kwa tunafanya shughuli za pesa. Napenda kutuongea na hata yeye anajua. Tunaweza ongea hadi late hours.
Mm.
Juu tunafanya biashara.
Biashara inakaje?
It's just a supplier.
Mm.
Yeah. Tunaweza import vitu, ana supply.
Unamjua Odete?
Mm.
Huwa anakuja kwa nyumba?
Ah, wao wana communicate tu na yeye huko wakiwa huko
Mm.
Je, muona.
kwa kazi.
Okay. Kidogo tu, simama tu hapo. Simama tu hapa. Sawa? Acha niongee na bibi yako hapa kidogo tu kama. Unajua kusoma?
Yeah.
Uliniambia ati ulipata miscarriage.
Mm.
Hiyo ilikuwa lini?
Actually ilikuwa 2 years ago.
Mm.
Mm.
But hizi message naona hapa si za 2 years. Hata ni bwanako anamwambia, mbona uliniambia, ulinidanganya? Since ile day, kwani hii utajiri inakuja lini? Sahii is now 2 years down the line na sijai pata hata pesa. Bado mambo yangu ni vile vile tu. Odete akamwambia, wewe si already ulishatoa kafara. But maybe kama hujakuwa oh, kama ijakuwa vizuri side yako ni vile maybe womb yake haikuwa kafara tosha.
Mm.
Inafaa urudi huko uwaulizie, maybe waone kama kuna kitu unafaa kutoanisha tena. Maybe mimi unajua nilitoa mamangu, that's why mali yangu ilikuja kwa haraka. Wewe unajua uliogopa kutoa mzazi, ukatoa the womb. So sijui kama hiyo ni kafara tosha, but in case, okay, but or in case unaweza rudi huko just for in case kuconfirm what is happening.
Kai.
Bwanake akamjibu akamwambia, si ni wewe ulinipeleka na ukanipromise kuwa the moment nimeenda tu huko na nikafanya kenye wanataka I will be rich.
Itakaa.
Wewe the same wewe tena unaniambia ati kafara iku, mbona hukuniambia the same thing before nifanye hivyo? Unajua vizuri saa hii sina mtoto na hata sijui kama nitaipata mtoto, na my wife huku unajua vizuri anapitia makejeli zote because of me, and now you are telling me this nonsense. Mbona ulinidanganya? Odete akamjibu akamwambia, mimi sikudanganya, I have already told you na sipendi kuongea sana. If you don't want then leave it. Goodbye. Akamtext, hi hi, leo niko free, so unaweza nipeleka? Akamwambia okay, no problem, tell me nikuchukue wapi? Akamwambia the same place kwa job.
Akamwambia sawa. Odete ndiye akamwanza, walikuambia aje? Waliniambia nitoe tena umbu ingine ndio mali itakam. Ati hiyo kafara ya kwanza mtoto alikuwa damu damu sana, so oh, mtoto hakuwa na damu ya kutosha, so that's why hiyo mali haikukuja hivyo venye tuli expect. Akamwambia okay, Odete akamwambia okay, just do the way they have said. Ni kafara gani? Ni womb gani inaongelelewa?
Just my home.
Ni alitoanisha. Okay. Okay. Hey, nikuulize. Hey. Mimi nimekuogopa. Mimi nimekuogopa baba.
Ah.
Babe.
Eh.
Wewe pia unanitikia babe.
Sio ni babe wangu. Kwani da kidogo nini imehappen?
Kelvin. Niambie ukweli.
Kweli gani tena?
Hizo message zenye ziko kwa simu.
Eh.
Niambie ni za nini?
Do you know these messages?
This is a business.
Angalia message.
Babe, angalia hizo messages.
Hizi ni za biashara.
Hmm? Utasema je ni za biashara?
Ni womb gani hiyo yenye ulitoa kafara?
Mbu gani tena?
Kelvin, hebu sema ukweli.
Juu ni business.
Eh.
Sema ukweli.
Eh. Ubu.
Hizo ni messages gani zenye mimi nasikia na ndio huyo business man wako?
Babu tulia.
Ha?
Eh? Tulia.
Nitatulia aje wakati hizo messages zimesoma tu vizuri sana?
Hizo ni mambo, hiyo ni AI.
Ha?
Mtu anaweza tumia jina yake atume message.
Yani all this wazazi wako wananipigia kelele, kwa nini siwezi waletea mtoto kwa nyumba?
Mm. Eh.
Ha?
So did you believe in those messages?
Kumbe wewe ndo umekuwa all this.
Mm.
Ha?
So ume believe
Yes, ziko hapo kwa message zako. Ha?
kuna listen, tulia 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 tulia.
Ziko hapo kwa message zako wewe Kelvin. Nitatulia aje? Nitatulia aje wakati ulishaniharibia maisha yangu? Eh, nitatulia aje? Eh? How comes you can minister with my home surely?
Ah, ba nini?
How comes?
How?
Hmm? Yani wazazi wako, eh? Nashindwa tu nikiambiwa utaleta mjukuu wenu, utaleta mjukuu wenu, kumbe ni wewe.
Do may I ask a question? Do you know something called AI?
Kumbe ni wewe.
It's not me.
Kumbe ni wewe.
It's not me.
It's you, it's you.
It's me. Tulia, tulia, babe, tulia.
Eh? It's you interfere with my home.
Tulia, tulia, tulia. Ai, ai, tulia, babe. You are my wife.
No!
You are my you.
Who is your wife? Who is your wife?
You.
Sikujui leo.
So marriage at 7 years, unataka iharibike tu hivi hivi.
Sikujui. Sikujui. Eh?
You are my wife. Tulia.
I don't know you.
Let you will no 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 no.
I will not. Leave me alone. I will not. I will not.
Tulia, ah, tulia, tulia.
Just imagine, we stayed 7 good years with this man.
This is AI. It's not reality. This is not reality.
Huh?
This is not reality.
Kumbe all the reality.
This is not reality.
Mzee, si umesoma hizo vitu?
Eh, this AI.
Eh, muonyeshe.
Hii ni AI.
Hizo ni nini?
Hii ni AI.
Hizo ni nini? Eh, hii ni aibu gani yenye unaletea mbele ya wazazi wetu?
Siwezi kupea aibu.
Eh?
You know.
Hii ni aibu gani?
You know, siwezi kupea aibu.
Huh? Nashindwa tu utaniletea mjukuu wenu, mjukuu wenu.
So umetrust?
Yes, I trust.
Umetrust?
I trust.
How?
I trust.
How?
Huh?
No, tulia babe, tulia
I will not.
Okay, are you
babe.
Who is your babe?
uko kwa call?
Do not babe babe me.
Eh? Eh?
Do not. Do not. Na imeisha leo. Hii ndoa yetu imeisha.
Ah, iwezi isha.
No, no, no.
Ah, no, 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 no.
Imeisha.
Iwezi isha.
Imeisha. I will not.
Iwezi isha.
I will not tolerate this nonsense.
Iwezi isha. Inaisha.
Kumbe yani nashinda tu nikisema shida iko wapi? Kumbe shida.
Tulia, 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 tulia. Kuja, kuja, tulia, tulia.
Usinishike.
Please.
Usinishike.
Tulia.
Usinishike.
This AI. Tulia, tulia.
Usinishike wewe.
Tulia.
Usinishike.
Tulia.
Usinishike. Enda utoe hizo mahari zote zenye
Where?
Saidia mic yangu.
Wewe.
Simu yako bana. Mbona utoe naye ni mbaya. Utatoaje umbe ya bibi yako kafara? Director, kati hiyo kitu. We, nitapatana na vitu sijaijua. Tapatana na maajabu. Kati hiyo kitu director, tuangalie wengine.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.